Kata tamaa kwenye Biblia ndio lugha gani? No, hapana. Roho. Hebu nikuchekeshe kidogo. Sawa? Samson. Hebu sema Samson. Ametolewa macho, si ndio? Eh? Lakini bado alibaki na nia chanya. Sawa? Akashika kichwani. Haoni. Akasikia nywele zimeota. Nywele? The anointing is still there. It has come because the covenant has come back. Hebu nisikize. Nywele zimefanya nini? Akamwambia kijana mmoja, nipeleke kwenye nguzo ya jengo. Ungekuwa umeshashangilia, ungekuwa umeshashangilia. Nipeleke mahali nguzo ipo, sio kwenye ufito wa jengo. Kwenye nguzo, mahali ambapo ndipo injini ya jengo zima. Nimalize kazi. Pamoja kwamba alitolewa macho, alikuwa positive, alikuwa chanya. Na akaamini kwamba nikipeleka kwenye nguzo nikashika, mambo yatafanyika leo tena, nilipize macho yao. Ai. Nilipize walivyonitesa mpaka hapa. Unajua watu wanakuwa lakini hawalipizi. Hawalipizi haya mambo. Ulivyoteswa huko lazima uje utese mara mbili huko, utese mara tano. Hawaelewi na hata nyinyi hamuelewi mpaka hapa mnaniangalia. Hamjui hamjaelewa ninasema nini mpaka hapo. Eh? Lipiza upande huu. Waliniharibia ubikira huko na huko natengeneza. Mambo yataenda sasa huko. Walinivurugia. Lakini sasa nimeona mlango wa neema. Ha. Naenda kufanya mambo ya mwisho na historia hii itaandikwa. Samson akamwambia, nipeleke mahali kuna nini? Nguzo za jengo, mahali ambapo nikigusa linadondoka lote, sio linabaki nusu. Akalenga. Kijana naye hakujua kwamba huyu mtu ameshaingiwa na mawazo chanya na nia chanya ya kutimiza ajenda ya Mungu juu ya Wafilisti. Akaenda akamshika, twende Samson. Watu wanafikiri ni kutumbuiza, kumbe anasogea. Hawakuona misuli ya Samson, hawakuona nywele imeota, walibaki kuangalia macho. Hauoni, Mungu, Dagoni, Hawajui, wanakunywa, wanawalewa, hawakuelewa. Mtumishi wa Mungu ana mawazo chanya, na ndicho ambacho huwa kinatutoa kwenye matatizo wakati mwingine. Sasa mawazo yetu ni chanya kumhusu Mungu. Tunajua anaweza, basi. Kama hata pesa hamna, anaweza. Anaweza. Kwa hivyo tunabaki na hilo, tunatoka nalo, tuna shida. Sikiliza. Emma, unainasa kabisa hii. Eh? Jina wangu uko sawa? Sikiliza. Eh? Sikiliza. Samson akasogea. Akagusa, akasema nishikilie mkono wa kwanza, akamweka mkono wa kwanza. Mkono wa pili akaweka. Ah, ni hapa. Akaipapasa akasema ni yenyewe. Akasema Jehova, nipe nguvu mara ya mwisho. Mnasoma Biblia mnajua nasema. Nipe nguvu mara hii, nilipize macho yangu kwa Wafilisti. Walinikoroga kule duniani, nimekuja kwa Bwana. I just want to finish this. Nataka nimalizane na kazi. Nitaifanya hii. Hii nitaifanya mpaka kieleweke. Nilimwambia Mungu, sawa. Madhabahu iliyokuwa kule Swea iliharibiwa na watu. Lakini nataka niweke alama Mwanza, na nimeiweka hii hapa. Na nataka niiweke hasa Mwanza alama kama nilikuweka Mwanza. Hamjui? Kama hamjui, hii madhabahu ni alama. Nilisema siondoke Tanzania bila kuweka madhabahu. Na niweke alama nitakayoiacha kwamba nilisimamisha madhabahu katika taifa hili. Hebu nisikize vizuri. Haleluya. Mmenielewa kweli? Eh? Haya, twende na Samson. Akashika lile jengo, eh? Pa! Wanaendelea kushangilia. Oh, oh, Dagoni, oh, wanakunywa pombe, wanalewa, wanaanguka, wanashika wanawake. Unajua walikuwa na sherehe za kijinga tu. Wanafanya mambo yote hapo. Na zinaa walikuwa wanaifanya huko. Ilikuwa ni dangulo. Sherehe. Kwa sababu miungu yao mpaka na ngono walikuwa wanaipa ngono. Kila mjua ya mambo. Na yule mungu Dagon alikuwa nusu samaki nusu mtu. Hamuelewi ninachosema. Kwa hivyo kama alikuwa amechongwa huku ni nusu samaki huku nusu mtu. Na ukisema nusu mtu sio mwanamume, anakuwa ni ana maziwa. Wanashangilia, wanashangilia. Wanamwangalia Samson anasema, wanashangilia.
Hakujua. Na alisimama mahali ambapo likianguka hakuna mtu anatoka nje. Hata aliyempeleka kwa mkono alikufa. Hata aliyempeleka kijana yule kwamba nenda kashike. Unaweza kumpeleka mpaka mafuta na ukafa na wewe. Samahani, niache kwanza. Niache. Sikiliza. Akashika. Sawa? Akanyosha. Bwana nipe nguvu mara 4. Aliponyosha mikono lilishuka lote. Anasema watu waliokufa siku hiyo ni zaidi ya watu walioua akiwa hai. Siku hiyo historia ikawa imefutika siku hiyo. Akalipiza macho yake kwa Wafilisti. Mawazo chanya, mfumo chanya. Amen. Mawazo chanya, mfumo chanya. Kama hauna hiyo hali utapata shida. Anasema hivi, hutufanya kumheshimu Mungu kwa dhati katika maisha yetu. Hii hali ya kumcha Mungu, sawa? Ile roho ya Bwana inayotupa kumcha nani? Kumcha Mungu inatufanya tumheshimu sana Bwana katika maisha yetu. Amen. Katika utakatifu. Nisikilize. Amen. Hii ndio roho ilikuwa juu ya Yusufu. Si mnasikia Yusufu alimshinda mke wa Potifa? Ni vijana wangapi leo? Nisikilize vizuri kwa makini. Wanalala kwanza na mabinti alafu waanze kuishi nao. Ni wangapi? Na ndoa zao nyingi za aina hiyo, kwamba mimi nilipoanguka naye alikataa nimuoe nikamuoa. Unaona? Na hii imetokana na kwamba hatumchi Mungu. Hiyo spirit ya kumcha Mungu haipo. Kama namuogopa Mungu, cha kwanza huwezi kunivulia hizo nguo. Never. Yusufu akamwambia mke wa Potifa, najua wewe ni mke wa Potifa. Najua. Si wewe ni mke wa Potifa? Hapana, siruhusiwi. Nitafanyaje jambo kama hili mbele za Mungu wangu? Wewe. Nitafanyaje jambo la namna hii mbele za Mungu wangu? Nitafanyaje uovu kama huu? Wewe ni mke wake. Roho ya kumcha Bwana. Sema. Roho ya kumcha. Siwezi kuona utupu wa mwanamke mpaka nimeoa. Ndio maana. Sawa? Amen. Siwezi kulala na mtu mme. Hiyo ndio inaitwa roho ya kumcha nani? Mpaka hata kama mwili unawaka moto mara 7. Siwezi mpaka nitakapoolewa. Ni wangapi anatembea na roho ya namna hii? Wale vijana Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Wanasema walimcha nani? Bwana. They feared God. Siwezi kudanganya ili nipate pesa. Na mheshimu Mungu. Sawa. Siwezi kuvaa hivi wanawake. Siwezi kuvaa mavazi ya kahaba. Namcha Mungu, namheshimu Mungu. Sawa? Sawa, nina TV, nina simu kubwa. Siwezi kuangalia mikanda michafu hata kama watu wanioni. Mimi namheshimu Mungu wangu. Siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. I respect my God. Inaitwa kumcha Mungu, roho ya kumcha Mungu. Siwezi kuongea maneno machafu kinywani mwangu. Mimi ni mtu wa Mungu. Daniel akasema nini? Hata chakula cha mfalme tutakula. Sababu chakula cha mfalme hapa katika nchi ya kigeni wanawapa miungu ndio watuletee, sawa? Kwa hivyo mimi sitakula chakula cha mfalme wala divai yake. Akakataa, akamwambia nileteni, tuteni mboga na mtama na maji. Tutajua cha kufanya. Na mtupe siku 10 wala sio miezi 3. Na mtulete mbele ya mfalme muone nani wanafaa. Vijana wanaomcha Mungu. Nasikitika kuona kizazi ambacho kulala na wanawake ni jambo la kawaida sana. Ema. Jambo la kawaida. Kulala na wanaume ni jambo la kawaida. Na wanasali na wanasema wameokoka, wanamjua Mungu. Hatujamjua Mungu na hatuna roho ya kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu, hata afadhali ufe uende gerezani kama Yusufu, lakini sio kulala na mke wa mtu. Yes. Hata kama binti ametega mitego yote, sawa, akaweka mazingira kwamba uanguke, wanamwambia pamoja na yote, peleka taarifa nimekubaka, lakini siwezi kutenda dhambi kama hii. Lakini vijana wa leo wakoje? Usikia Yesu, Yesu, Yesu.
Mwanamke tayari. Kumcha Mungu. Haijalishi ni mazingira gani yamewekwa, haijalishi ni wapi, haijalishi kuna magonjwa au hayapo, hiyo sio shida yetu. Kumcha Mungu. Respecting God. Oh, nilikuwa sizai, nimeenda kuzaa nje ya ndoa. Namjua Mungu. Shida ni nini? Niliona ni fedheha kutokuzaa. Unaona sasa? Hii inaitwa kutokumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu inatufanya tumheshimu Mungu katika maisha yetu yote, yote, all the days of our life. Kuna mila wanataka watu tushiriki kama ukoo. Mimi peke yangu najitenga. Wanifukuze, waniondoe, nitamheshimu Mungu wa Israeli. Naijua Biblia na neno la Mungu. Nimwambia mzee wangu, please, kwenye mambo ya mila nitoe jumla. Sipo. Na alikubali mpaka leo. Nataka nimche Mungu wangu. Siwezi kujiingiza kwenye vitu vya namna hiyo ukaniambia namjua Mungu. Wakitambikia na mimi nitambikie. Wakichinja na mimi nichinje. Wakifanya hiki ndio nije. Alafu nitasema namjua Mungu. Preacher, mhubiri. No. Hapana. Hutufanya kuongea, kuishi, kuvaa na kuenenda kwa heshima mbele za Mungu na maisha yetu yote pia. Sawa? Unasikia vizuri? Hutufanya kuongea. The way you talk, unavyoongea inaonyesha unamheshimu Mungu. Namna unavyoishi inaonyesha unamheshimu Mungu. Namna unavyovaa, how do you dress, inaonyesha ema unamjua nani na unamheshimu Mungu. Unavaa vizuri. Namna unavyoenenda kwa heshima mbele za Mungu na maisha yetu. Sasa kuna mbele za Mungu na maisha yetu pia. Maisha yako katika tunapotembea na maneno, sawa? Na mbele za Mungu ni tunapokuja kwenye uwepo wake kwenye ibada kama hizi, sawa sawa? Kuna tofauti ya kwenye ibada, mbele za Mungu katika ibada, na kuna tofauti kwenye maisha ya kawaida. Tunamheshimu Mungu kiasi gani?
Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Nakupenda Yesu. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Jesus. Yusufu alikuwa na roho ya Bwana, lakini ndani ya kitengo cha kumcha Bwana alikuwa juu sana. Akasema, Potifa, wewe ni mke wangu. Potifa amenipa kusimamia nyumba nzima na kila kitu, lakini sio wewe. Wewe ni mke wake. Kwanza kabla ya dhambi, wewe ni mke wake. Kwa sababu imeandikwa katika Torati. Sawa? Sawa. Ni machukizo kulala na mke wa mtu. Imeandikwa kwenye Torati. Kitu ambacho leo watu wanafanya pia. Sawa? Sasa ni machukizo. Wewe ni mke wa mtu. Torati inasema na wewe ni mke wa mtu. Tunamaliza kwanza hilo. Kesi kwanza, wewe ni mke wa mtu. Ungekuwa binti, hata hivyo ningewaza kidogo pia. Kwa sababu hauna mtu, si ndio? Lakini wewe ni mke wa mtu. Can you imagine? Unaishi na mtu, umezaa naye watoto, unataka kulala na mimi? Hapana, haingii. Biological inakataa kibiolojia, sawa? Inagoma. Na kiroho ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo sitaki kumtenda Mungu dhambi ya machukizo na mimi nikawa chukizo kwa Mungu. Na watendao mambo kama hayo wao wanakuwa chukizo pia. Kwa hivyo aliogopa kuwa chukizo na yeye. Alafu akasema sasa siwezi kutenda uovu wa namna hii mbele za nani? Za Mungu. Tumeanza na part 1, wewe ni mke wa mtu. Hiyo ni binadamu. Number 2, mbele za Mungu. Huu ni uovu. Hakusema dhambi, evil, uovu. Na baada ya hapo akaona analazimishwa, akavua vazi akakimbia. Heri gereza kuliko zinaa. Lakini watu wengi wamekubali zinaa kuliko gereza. Hamjanielewa, hamjanielewa. Kuna wanaume wengi wanaishi na wanawake ambao hawakutaka kuwaoa na hawakupenda kabisa katika maisha yao, na ni kwa sababu walilazimishwa kuingia kwenye ngono. Na mwanamke anaweza asikuambia na kulazimisha, anavaa tu mavazi fulani, anaongea namna fulani, anakuja kwako muda ambao ni wa aina fulani, anakaa mkao wa aina fulani, na wewe mavazi fulani, na baada ya hapo utafanya hiyo dhambi. Sasa kilichotokea hapa, Kimewakuta wanaume wengi, na wengi wameamua kwenda kwa mke wa Potifa badala ya gereza. Wasijue kwamba gerezani ndio mtainuliwa. Oh, Jesus. Ema, si mwajua alipoenda gerezani ndipo alipoinuliwa. Vijana wengi waogopa kwenda gerezani, wanaamua kulala na wanawake. I tell you, mmeahirisha miujiza yenu. Watu wengi hamjanielewa. Wakishafanya vile, kwa sababu process ya kuinuliwa kwako ni gerezani, umeshaavya muujiza maisha yako. I tell you the truth, nikwambie. Nirudie swali, mke wangu. Muujiza wa Yusufu ulikuwa gerezani au kwa Potifa? Gerezani. Waonaje kama akakataa kwenda gerezani akalala na mke wa Potifa? Au anaongezewa mshahara na kupewa mwili kila siku kwa sababu yuko ndani. Cheap life, maisha rahisi ndio imeharibu vijana. Huyu mwanamke ana pesa. Huyu mwanamke ni mrembo. Mrembo ni nimeona shape, nimeona alikuwa amevua, alikuwa mweupe. Jesus Christ. Eh? So umeamua kuahirisha muujiza wa gerezani uende kwa mwanamke? Na unajua kutoka gerezani tutakiwa waziri mkuu wa nchi. Fikiria kiroho, waziri mkuu au vice president wa nchi. Sababu unasikia alikuwa wa pili kutoka kwa Potifa. Vice president Majaliwa. Not Majaliwa nani? Mipango. Sasa akaahirisha sasa kwamba sitaki kwenda gerezani, nataka niwe mfagia barabara. Nikihubiri ujumbe wako kwa vijana watarudi wengi. Hii ni kesi nzito, kwa sababu wanawake wamemaliza watu hivi. Na wanawake, mwanamke akitaka, niwafundishe vijana, mwanamke akitaka kulala na wewe, utoke mikononi mwake, atalala na wewe. Wewe unaweza ukalazimisha usiweze, ila yeye akitaka kuanguka na wewe, hata kama ni ofisini, atakuangusha. Kwa hivyo alijua Yusufu desturi za wanawake, na naamini haukuwa mtihani wa kwanza, mingine haikurekodiwa, ile ulirekodiwa huu ili tuone Yusufu alivyomcha Mungu sana. Hamjanielewa, hamjanielewa. Kwa sababu siamini kwamba alikutana na kisa kama hiki peke yake. Kijana ambaye ni mzuri sura, mnajua? Si imeandikwa alikuwa mzuri wa sura, sio manyang'anyanga. Handsome, analipa. Akiweka t-shirt akipita mtaani, kila mwanamke anatikisa viuno tu, sema tumuone huyu, apite aniangalie. Kwa sababu alikuwa handsome. Sio mtu anakuja kama vile ameambia mgongo na gari. Yaani handsome. Nataka niwafundishe vijana ili muelewe. Kuna kitu mlikuwa hamjaelewa. Emma, hii ni degree ya kiroho. Sawa? Kwa hivyo mwanamke akitaka kuangusha hata kama ni hekaluni, amemaanisha na utaenda. Vijana hawajui hiki kitu. Ukishaona ameanza kuvaa hizo nguo amekuja nazo, oh, kimbia, amemaanisha huyu. Unafikiri ni hisia utamwambia kwa jina la Yesu utampiga ngumi? Amemaanisha amekuja. Hawakujua. Akishajipaka amekaa kwenye kiti, anageuza mguu anaweka huko, anasema tunaenda. Oh! Kaa kama Yusufu, ondoka. La sivyo sio dakika nyingi utaahirisha muujiza wako, utaavya maono yako na safari ndefu uliyoianza miaka mingi. Narudia, hawachezi wale. Mimi nakwambia, nimehubiri, nimekutana na Mayezebeli walioiva, waliofikia degree PhD. Ukikosea tu maelekezo umeenda ya Mungu. Ukikosea tu namna ya kuwashinda, umetoka mikononi mwa Mungu. Amen. Haleluya. Nafundisha kwa uzoefu. Kwa uzoefu. Ema. Sawa. Wewe ulikutana nao. Nimeukuta mpaka kwenye ministry, wanaimba vizuri, wanaongea vizuri na wana nia tulale naye. Na wako ndani ya kanisa la Mungu na huduma yenyewe. Wakiamua, usipotumia mbinu ya Yusuf haubakizwi, na utakuta unaoa mtu ambaye sio, kwa sababu watakwambia tu sasa kama tumeanguka, maybe mimba imetokea, si ndio? Au Anaweza kufanya chochote kwa sababu umeshalala naye. Utanioa. Ema, wanaume wengi wana wanawake ambao hawakutaka kuwaoa kabisa maishani mwao. Na makosa makubwa zaidi ya pili, baada ya kumchukua unakuwa umeahirisha maono yote ya Mungu. Maana ilipasa uende gerezani, sio pazuri. Wewe ukiletewa sama hapo unaenda kufungwa mjini, si utaogopa? Sawa? Lakini kwenda kufungwa ni kuzuri.
Ni wewe peke unayestahili
Sasa baada ya gereza kuna baraka.
Ninaliadhimisha jina lako.
Sawa? Lakini ukaamua kuhonga mapolisi wawili na wasiohongwa wangapi wamebaki wasiohongwa? Ukishawahonga hawa watakuja kutafuta wale hawajahongwa. Umekwisha. Na kifungo chako kitakuwa kikubwa kuliko cha kwanza, umehujumu nchi. Sasa afadhali ukubali uende gerezani alafu akufungue baada yako kwa kuinuliwa na Mungu. Ema, wengi wameahirisha miujiza yao, maono yao na hatima nzuri, kwa sababu nililala naye, nilianguka naye, sasa inabidi niishi naye. Na mimi nataka nikwambie, ingetokea ameanguka na mke wa Potifa, maono yake yamefutwa. Hakuna kuwa vice president, imeisha. Number 2, mahusiano na Mungu yameishia pale. Number 3, neema aliyokuwa amepewa imetoka. Number 4 ni kudharauliwa na kuondoka kwa aibu Misri. Ukirudi kwenu hakuna heshima utakayopewa ukitoka Misri, inakuwa imeisha. Na msikilize, ngono ni ajabu sana. Ndio maana hapa paliwekwa ngono. Unanielewa kweli? Hapa haikuwekwa pesa, iliwekwa nini? Mbona msemi? Iliwekwa nini? Ngono iliwekwa hapa, tunaweka ngono. Yusufu akiruka hiki kiunzi kinaitwa sex, kimeandikwa kabisa. Yaani unakimbia, sawa? Unakimbia, lakini unakuta kiunzi kimeandikwa nini? Sex. Wanaume mnanielewa? Nini? Na zinawekwa shape zote 8, 1, 11, 12, zinawekwa kwenye mstari zote. Kama utaruka kiunzi hiki bila kutenda dhambi, then process inayofuata sio kwenye starehe, gerezani. Watu wengi hawataki gerezani. They feel bad. Mimi kijana mzuri nitaenda gerezani. Nitanyoa nywele zote sasa gerezani na upaa. Hivi itawezekana? Kwa sababu lazima unyoe upaa, uvae nguo ya gerezani kama alivyoenda Zakaria. You must do that. Huwezi kusema mimi sinyoi, utagongwa, utavunjwa miguu. Umeshakuwa mateka gereza. Sasa Emma, unanielewa? Usifanye makosa hayo. Umeokolewa na Bwana kwa thamani, damu ya thamani sana. Nisikize, nisikize. Nimesema wanawake wakitaka kulala na mtu wanafanya jitihada zote, mavazi, maneno, kila kitu, hata zawadi zitakuwepo na ofa. Yawezekana alikuwa anamwambia hata ukilala nami, si mimi ni mke wa mfalme, nitakufichia kila kitu, hakitajulikana, hakuna mtu nyumbani, mshahara utaongezewa, alafu nitakuwa nachukua posho za fedha kutoka kwake nakupa siri siri, uwe unakula, yani mradi uwe wa kwangu. Ai. Na ndizo ofa wanawake wao wanatoa. Na hata wanaume wengine hawana akili, anatoa tu ofa ya sex nyingi. What is much sex? Pumba. What is that? Nitakufurahisha kila siku. And then mtu ana afya muujiza mkubwa, anataka kujiharibu tu, ana afya muujiza wa gerezani, anakwenda kwa mwanamke. Nakuta ameolewa au ameoa mtu. Watu wengi wanataabika mpaka sasa, naambia huyu mwanamke nilimuoa lakini sikuwa nampenda. Ilitokea, anakueleza ilitokea 1 2 3. Unasema nikusaidieje? How can I help you? Ilikuwa hivi na hivi. Unajua, yani mimi sikutaka. Yaani siku ile ndio mimba ikapatikana, na kuanzia wakati ule akaja hapa na wazazi wakasema nimuoe. Si mnanielewa? Yusufu akakumbuka, niliona mwezi, nyota zinasujudu kwa jua, Niliona masuke ya ngano yameinama yote. Maono haya lazima yatimie. How can I do this? Nifanye nini? Na maono ndio haya. Akapima maono, akapima, akapima, hapana. Alafu akaenda mbali akasema, huyu mwanamke amedhamiria. Unajua mwanamke amedhamiria kulala na wewe, utajua. Haya macho, huu mkao unaonyesha kwamba next time hakuna mchezo hapa. Sasa cha kufanya ni nini? Amen. Bwana asifiwe.
Akaona kwa ujasiri mwanamke anamkaribia, anataka kumkamata. Siwezi kupiga ngumi, lakini gerezani lazima niende. Akaona gereza. Akaona gereza. Na nafikiria kiroho. Akaona nini? Jail, akaona vu, ili gereza naingia. Nimsukume kule nitoe nguo ni qualify kwenda gerezani. Niwe waziri mkuu au vice president, makamu wa rais wa nchi. Now listen to me, nisikilize. Alipomsukuma kule, gereza likaimba. Sasa amewacha vazi. Sababu huwezi kusema uongo wakati vazi alipo. Akasema mtu mwenye vazi hili, Mwebrania mlimleta humu, amekuja kuniaibisha. Taarifa zinatoka. Usiogope kupelekewa taarifa mbaya, kwa sababu lazima uinuliwe hivyo. Lazima uinuliwe kwa taarifa mbaya wakati mwingine. Na hata hivyo kuna aina ya kuinuka kuzuri, lazima taarifa zitoke mbaya. Kwa hivyo ametaka kunibaka, huyu mtu sio mzuri, muondoeni hapa. Akapelekwa gerezani siku hiyo. Kumbe huko ndiko Bwana amemwandalia kuinuliwa kwake. Vijana, angalieni sana wanawake. Kuna wanaume wanajaribu kutimiza maono walioitiwa na Mungu wameshindikana. Nimewaona wengi tu, nimekutana na wachungaji kule Geita kule, wameacha na wanawake waliokuwa nao. Wameacha kabisa, wamevunja hizo ndoa, wameondoka, wameenda kuoa wengine. Kama vile wewe mchungaji umeoa mke wa pili, that's already umeshakwisha. Hiyo ni kwisha. Hiyo habari haipo kwenye ufalme, umemaliza kazi yako. Na usubiri tu siku ile unaambiwa jehanamu, kwa sababu unafanya uasherati. Na maaskofu umeungana nao katika dhambi hizo hizo. Nini anakusumbua sana? Muache, tunakupa mwingine kwenye kanisa letu. Inafanyika makanisa takriban yote. Takriban. Kama yamekosekana ni 2% yanayosiyofanyika hivyo. Watu wameafya muujiza wa Misri, wa gerezani kwa sababu ya mambo ya mwili. Mshahara mzuri, pesa nzuri, mwanamke. Let me tell you, narudia. Unajua mtumishi mbona unatuhubiri hivi? Narudia kuambia, mwanamke akitaka kuangusha utaanguka. Kimbia. You don't, huwezi kusema mimi ni wa kiroho, you cannot. Huwezi. Utaenda. Yusufu alijua kanuni. Akasema no. Siwezi kuahirisha muujiza wangu. Siwezi kuavya maono yangu kwa sababu ya huyu mwanamke. Okay, kuna mtu ananiuliza swali. Sasa mtu amechukua mwanamke sio wa kwake, sio aina yake. Sawa? Na of course maisha hayatakuwa mazuri. Utaanza kuona vitu abnormal kwenye maisha yako. Ukitaka kujua ni mkosa ulifanya, unaona vitu vya ajabu ambavyo sio vya kisahihi. Sio changamoto, ni kama vitu ambavyo ni kama agenda ya shetani inaendelea. What can you do about this? Ukishagundua hilo, namwambia hapana. Just go. I'm separating myself. That is the only, hiyo ndio njia pekee. Kwa sababu hakuna namna utasema nitatengeneza Misri nyingine. Unanielewa? Nitatengeneza muujiza mwingine katika uchafu huu. Na watu hawajui. Alafu rudi kwa Mungu wako huyo, sawa? Kizazi cha neema hiki. Uanze kumtafuta Mungu. Nirudishie katika maono yangu. Hiyo ndio safari. La sivyo watu wengi wameavya mimba za kiroho. Amen. Wameavya maono makubwa. Unasikia vijana? Maono makubwa, makubwa, mazuri. Na huenda Mungu angekupa mtu, angempa mtu huyo mtu mzuri ambaye angekuwa hana shida na anasimama kwenye kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu ya kuogopa Misri, kuogopa gereza, ukakata mtaa. Huyo binti ameniambia amenipenda sana, yani amenizimikia. Ni mshumaa. Amenizimikia, yani amekatika. Yani ananiambia hata kulala halali. Sasa hao ndio natakiwa wafukuze. Halali? Sijui halali, sijui nini. Yaani amelavu mpaka anakufa. Afe. Afe. Afe.
Ati nini? Nitakufa. Go and die. Die. Who are you?